Wazee, mambo vipi jamani? Ah, maisha yanaenda kasi kweli. Yaani sasa hivi unavaa suruali ya mtoto, t-shirt ya mtu mzima. Unajua nilikuwa nimekaa nikawa nafikiria Mfalme Solomoni angekuwepo sasa hivi, angeumizwa kwenye mapenzi, angesikiliza nyimbo gani? Na ungemkuta amekaa geto, umesema umetoka bila zangu. Amekaa geto. Alafu pia kuna wasanii wawili hapa. Unajua mimi naomba niwaulize. Hivi jina lako, ukiumizwa kwenye mapenzi wewe unasikilizaga nyimbo gani?
Nasikilizaga nyimbo za blues za masikitiko zile.
Ah. Kweli. Maana mimi ningeshangaa sana kama eti uumizwe kwenye mapenzi uanze kusikiliza Gusa. Kweli. Bora hata Narile angeweza akasikiliza waina waina we.
Gusa.
Afu pia tukiachana na wasanii tuende kwenye mada moja hivi. Unajua kuna watu watafika mbinguni ila sijui wataongeaje na Mungu. Wasanii. Keisha peke yake aliimba mwenyewe, uvumilivu umenishinda baby I love you. Haikupita muda, nimechoka. Nimechoka. Kwa nini unanidanganya? Aliyataka peke yake. Na wengine ni mapresenter akina Le Patron. Hivi unajua wakiwaga pale wanasikiliza ile msanii underground ameleta ngoma yake. Unakuta ngoma yenyewe ni singeli. Ile ukisikiliza haujui ni singeli au hip hop. Unajiuliza hii ngoma vipi? Lakini sasa Le Patron anapokuja huko, oya mwanangu ngoma kali umetisha sana. Kwanza ukiachana na mziki mwanangu, kitu gani kingine unafanya?
Patrol!
Afu ukiachana sasa na mapresenter, YouTubers wenye channel za YouTube. Juzi nilikuwa napita pita YouTube, nikakuta pale chini imeandikwa Sadio Mane ashindwa kujizuia kwa Diamond. Nikasema fresh, afu sasa nikajiuliza YouTubers wangekuaga enzi za zamani za kina Mfalme Sulemani. Alafu ukute kuna habari na trendi, Jakobo amepigana na malaika kumdai baraka. YouTubers wanapokuja na hiyo title lao hapo, malaika anusurika kufa. Kazi kweli. Ila hii kazi ya kuchekesha watu mkicheka hivyo na enjoy. Ila kuna siku chuoni huko nimewaita wanangu wa darasani, wauni wa mtaani, nikamwambia mimi leo nawachekesha wanangu. Njoeni pale darasa fulani. Wakaja. Alafu mimi ndo nilikuwa na perform wa mwisho, sasa mimi ndo star of the night. Nafika pale naangalia hivi kwanza, wakainuka watu kama 7 wakaondoka. Nikasema safi. Nimepiga joku ya kwanza, joku ya pili, joku ya tatu, watu wananiangalia. Nikamshuhudia mtu mmoja anaangalia clip ya Mkojani, alafu anacheka mimi. Mkojani anasema ng'ombe wewe. Asanteni kwa majina, naitwa Osmond Soka. Asanteni sana.
Well, first of all, lovely entrance. Unajua when you can capture our attention from the moment you entered and made your presence, that was really, really awesome. I love the fact that your concentration, whether people are laughing, you still stayed kwenye script yako. Unajua hukuyumba. And that's what makes you a professional. And that's how it's supposed to be done. Au sio, eh?
Thank you.
So ukisema unacheke, una panic, unaanza kuhangaika, no. So you know what, sweetheart? You were born to do this.
Thank you.
Hey!